Hapo kwa Mzee Yusuf kwanza tubaki hapo. Yeye mmemshirikisha labda kwa sababu
Namjua jamaa hapendi kushirikiana na watu. Yeye anajiona yeye ndio biashara kaiweza, na sisi wenyewe tunaona biashara tunaiweza. Ndio hivyo, biashara tu. Yeye anajua sana. Yeye ndo kila kitu, kwa hiyo sisi sio kila kitu, kwa hiyo sisi tunaamua kufanya sisi kama sisi, yeye kila kitu. Kwa hiyo sisi sio kila kitu, sisi tunaamua kufanya sisi kama sisi. Yeah. Yaani Hadija watu wamuelewe kwa sababu ya uwezo wake. Ni mtu ambaye hajawahi kushuka. Yaani unajua sio na wasanii wa taarabu hatupendani, eh? Tuna roho mbaya, yani raha yetu. Hizo meka hivi.
yani follow kuimbana.
Yaani kama watu kuvunjiana nazi kila siku. Kuvunja nazi kwa ajili ya mambo yangu na bendi yangu. Nimeshavunja sana nazi yani.
Kwa mwanangu zile njia panda we fresh tunaona password na
Zote, ukiniambia ya Kigogo, ya Mwananyamala, ukiniambia ya Buguruni kwa kina DJ Mtasha, ukiniambia ya kule Chanika kwa kina Ankomi, ukiniambia yoyote nazijua njia panda zote. Zote nazijua. Zote.
Yes, bana majirani ni AJ, ni muda mwingine tunakutana na mimi jirani yako Nicky Tozi. Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kutufollow kwenye Instagram account yetu na kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu, umetisha kabisa, au sio? Sasa majirani, leo tumepata nafasi ya kukutana na Amigo, jamaa ambaye anafanya muziki wa taarabu na nadhani tunamuelewa kwa wale mashabiki wa muziki wa taarabu. Amigo, mambo vipi?
Bana poa kabisa, nashukuru Mungu, niambie.
Mzuka mwingi.
Da fresh kabisa.
Kabla kwanza kuendelea na story nyingi, nimependa ya style yako mzee wangu. Hii style inaitwaje?
Hii style inaitwa nge na unyoya wa kuku.
Nge na unyoa wa kuku kimaanisha?
Yaani hii si nge. Unajua nge akimgonga kuku fast anapoteza uhai. Lakini sasa mimi nimewashirikisha, wamekuwa marafiki. Kwa hiyo mimi sumu yangu ya kuku na nge, kwa hiyo huwezi kunipoteza kivyovyote vile.
Ina maana tafsiri hiyo umeweka kwenye muziki ambao unaofanya kuwa hamna mtu ambaye anaweza kupoteza.
Hakuna mtu ambaye anaweza nipoteza.
Kuna watu ambao walikuja labda wakawa wameplan labda kumpoteza Amigo.
Walifikiria hivyo alafu mwisho wa siku wamepotea wao na wana wako kimya, alafu mimi bado niko pale pale.
Usiniambie mzee wangu.
Ndio hivyo.
Wewe huo una deal nao vipi watu ambao wana plan au wamepanga kumpoteza Amigo?
Mimi nafanyaga kitu kizuri, afu waga na nyamaza kila siku ninawaza kufanya kitu kizuri na kikubwa zaidi. Ndio maana hata nimeandaa hii kitu inaitwa Raha za Pwani Tour. Kwa hiyo yani watu wengi walivyoniona kimya hawakujua, unajua hawakujua target ya Amigo, kwa nini kakaa kimya? Mbona kelele zimekuwa nyingi afu yeye ndio sisi tunamjua mwenye mji alafu mbona kanyamaza? Lakini kumbe nilikuwa ninatumia akili. Unajua mimi nimesoma, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siwezi kukurupuka kama watu wengine walivyorudi wakakurupuka. Mimi nikatumia akili, nafanyaje? Kwa hiyo nikaamua nifanye hichi kitu. Ndio maana inaitwa style ya nge na unyoya wa kuku.
Zungumzia kuwashirikisha wasanii wakubwa wa Kongo kwenye muziki wa taarab. Na of course mtu kama mimi ukiniambia nikutajia wasanii wa Kongo kwenye huu muziki wa taarab, naweza nikakutajia labda Mzee Yusufu na baadhi yao wengine. Anyways, hapo kwa Mzee Yusufu kwanza tubaki hapo. Yeye mmemshirikisha labda kwa sababu
Namjua jamaa hapendi kushirikiana na watu. Kwa hiyo sidhani kama ataweza kukubali kushirikiana na vijana kama sisi, tumwambie kwamba tuna jambo hili na hili tulifanye kwa ajili ya kurudisha hadhi ya muziki wa taarabu. Sidhani kama ataweza kukubali kwa sababu yeye anajiamini, yeye ndo yeye, ndo yeye, ndo yeye, ndo yeye, ndo yeye. Kwa hiyo ndo maana nachukua watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi na mtu kama mimi. Ya, iko hivyo.
natamani kujua mlisha mshirikisha labda kwa sababu vitu vingine umeviandaa uka draft ukapeleka kwa watu wakaitikia wito. Kwake ilikuwaje? Au kwanza ukaribu wenu pia ukoje?
Unajua hatuwezi kumshirikisha mtu ambaye hatuna mawasiliano naye mazuri. Mimi kama mimi sina mawasiliano mazuri na yule mshikaji. Kwa hiyo siwezi kumshirikisha kwenye jambo ambalo naamini anaweza akalitilia uzito. Kwa hiyo mimi nashirikisha watu ambao wanatilia wepesi. Kwa hiyo sikumwambia na sikufikiria na wala sijamfikiria na hasitomfikiria na hasitodhani kama nitamfikiria. Yeah.
Sababisha na nini Prince Amigo? Natamani kujua ni nini ambacho kinafanya mpaka usimfikirie.
Biashara tu. Yeye anajiona yeye ndo biashara kaiweza na sisi wenyewe tunaona biashara tunaiweza. Ndio hivyo. Biashara tu. Yeye anajua sana. Yeye ndo kila kitu. Kwa hiyo sisi sio kila kitu. Kwa hiyo sisi tunaamua kufanya sisi kama sisi. Yeye kila kitu. Kwa hiyo sisi sio kila kitu. Sisi tunaamua kufanya sisi kama sisi. Yeah.
Mara ya kwanza kabisa ulizungumzia kuhusu kwenye kurudisha muziki wa taarab kama ambavyo ulikuwa zamani kwenye ramani ufanye vizuri. Unadhani kwa hiki ambacho mnaenda kukifanya kinaweza kikarudisha thamani ile ya muziki wa taarabu ule ambao watu walikuwa wakiucheza zamani?
Kwa 100% utarudi na utakuwa na nguvu na utapata nafasi nzuri sana.
Hivi ni kweli kuwa muziki wa singeli ndio ulishusha muziki wa taarabu?
Bongo Flava ndio imeshusha mziki wa taarabu. Sio singeli.
Na tunapoelekea ni kweli kuwa muziki wa Singeli utaushusha muziki?
Ni kweli kunapoelekea, wakiteleza tu kidogo muziki wa Singeli utaushusha Bongo Flava. Japo wanajitahidi, wanapambana, tunaona jitihada zao kina Kiba, kina Diamond, Nandy, kina Mbosso, tunaona wanachokifanya, kina Aslay, Mario, tunaona wanachokifanya. Lakini huku kuna kina Mzee wa Bwax, kuna Meja, kuna sasa hivi kuna jini limekuja inaitwa MC Balaa, kuna kina Mudi Msanii, umeona kina Easy Money, na huwa anapambana kutaka kusimama kwenye nafasi. Yani wawatoe wale pale, muziki wa Singeli ndio na tunaona baadhi ya jue media zimegawanyika. Tunaona media fulani na push muziki fulani, tunaona media fulani na push muziki fulani. Kwa hiyo hili linaweza kuwepo la muziki wa Bongo Flava ukawa chini ya Singeli. Kwa hilo linaweza, naliona.
Okay, ili sasa tupandishe muziki wetu wa taarabu. Amigo, umeshafikiria labda kumshirikisha msanii wote wa Bongo Flava au kama ambao tayari umekwisha kuwataja au wa Singeli ili taarabu yetu sasa ifike kwenye ile level ambayo tunahitaji?
Nimeshafanya muziki yote hiyo. Nishafanya na hao na muziki yote unawajua wewe. Yaani hiyo muziki yote nishafanya. Nishafanya nyimbo na Official inaitwa Pepea. Ndani kubwa sana, imehit sana 2019, 18, si 19, kitu kama hicho kushukia hapa. Nyimbo ambayo iko yani imesimama, ili trend sana. Na nyimbo za Singeli ambazo ila hazijatoka, fanya moja na Tamimu. Kuna zingine zinakuja, nakuja kufanya. Bongo Flava nyingine nilifanyaga na Bwana Yusuf Kirungi Mbosso, lakini ipo kwa Moko, bado hatujafikiria kuifanyia kuitoa. Kwa hiyo ninafanya muziki yote, nishafanya hadi dance Bongo Flava, nishafanya hadi tarab Bongo Flava. Yani mimi nafanya. Mimi ukiniambia swala la muziki, mimi nafanya muziki wote. Mimi ukiniambia hata gospel mimi nafanya. Kwa hiyo nishafanya hiyo muziki yote, yani bado kufanya gospel tu. Japo mimi ni Abubakar Sudi, lakini yani bado kufanya huo muziki, lakini muziki yote nishaifanya. Yeah.
Ina maana kuwa Amigo yeye anaangalia pesa ilipo, hata gospel anadumbukia anafanya yake, pesa ingie.
Yeah, miko hivyo ni kwangu mimi. Yani mimi nafanya kwa kuangalia wapi nitakapopata riski ya watoto wangu waishi vizuri na wasome vizuri. Sababu si wengine hatukupata elimu bora. Sasa ili sisi tu watoto wetu wapate elimu bora, si lazima tuhangaike. Kwa hiyo mimi naangalia sehemu ambayo nitakachoingiza ili watoto wangu wapate elimu bora. Nahitaji watoto wangu wasome vizuri. Yaani nikienda nyumbani naambia good morning father, afu nauliza mnasemaje? Unajua nataka kufanya hicho kitu.
Good morning father, hapo mzee uelewe unasemaje mwanangu?
Leo unasemaje mtoto wewe unasemaje? Good morning father ndo nani? Unamtia makofi. Wewe unaanza mambo yako ya kiuni.
Okay. Mara kwanza kabisa pale ulitutambulishia mtoto wako na ukasema kuwa amepitia matatizo mengi kwa sababu yako. Natamani kujua ni matatizo gani ambayo ulimpitisha mtoto wako.
Mudi msanii ni msanii ambaye anajulikana kama mtoto wangu, na mimi ndo niliomuintroduce na kumpa nafasi kubwa akafanya kazi na watu fulani, sitaki kuwataja, lakini mwisho wa siku akamletea kauzibu, akamwambia wewe mtoto wewe naye snitch tu, wewe si mtoto wa Amigo, sababu hiyo sehemu mimi nilishaondokaga. Kwa naye wakamtengenezea mazingira magumu, show zile ambazo walimwandika wakamtoa. Unajua sasa ile wamemtengenezea bifu ambayo yani wameunganisha matatizo yangu mimi na ya yule mtoto, kwa sababu mwenyewe kwenye media anazungumza mimi ni babangu, mimi ni Amigo na ndo role model wangu. Unajua hata japo naimba singeli, lakini ndio babangu nilikuwa namwangalia muda mrefu. Kama ningekuwa naimba taarabu, ina maana yeye ndo angekuwa inspiration wangu mimi, yani kwenye kufanya hichi kitu, unajua. Hivyo pata zile story nikaona hizi zinazungumzwa za mjini. Hivyo kana chini akamwambia da kweli faza mtihani hivi na hivi. Nikamwambia yote na yote achana nayo, focus unachokifanya. Mimi niko nyuma yako. Na kweli nikipiga show na mtafuta, njoo njoo sehemu fulani njoo kuchukua hela ya kula. Japo hatupati kile tunachokipata. Njoo. Basi anakuja hivyo hivyo, nikaenda naye hivyo hivyo mpaka mwisho wa siku. Sasa ndo hii Raha za Pwani Tour sasa ndo namtambulisha rasmi, naenda naye yani mikoa yote hadi huko kwenye nchi za watu, nakwenda naye aende akautambulishe mziki wa Singeli vizuri.
Raha za Pwani Tour. Natamani kusikia kama Khadija Kopa naye atakuwepo mle ndani, kwa sababu naamini ana watu wengi pia na mashabiki wengi ambao tayari alikwisha kujitengenezea huko nyuma.
Hadija alikuwepo kwenye hii Raha za Pwani Tour na nilishaongea naye, lakini ratiba zake hizi za mwanzo mwanzo zimebana. Kwa hiyo imeshindikana. Kuna nadhani tarehe zinazofuata hizo basi mama yangu nitakuwa naye. Mama hana neno na mimi kwa sababu tuna nyimbo mimi na yeye tumefanya, ndio ambayo nabeba albamu yangu ya kwanza Mama Hiari ambayo nimefanya na Khadija Kopa. Kwa mama hana neno na mimi. Mama ni mtu ambaye mimi naamini ni mshauri kwangu mzuri sana. Ni mama ambaye ananikatazaga vitu vingi sana, afu hapendi nifanye mbele za watu, umeona? Kwa hiyo ni mama ambaye naamini nitakuwa naye na tasupport kwa 100%. Sababu ni mama ambaye ana roho pekee ya kipekee sana. Japo watu wengi hawamuelewi Khadija Kopa, lakini mimi namuelewa sana. Yeah.
Hawa watu wengi ambao hawamuelewi Khadija Kopa ambao wanawasema ni watu aina gani, na unadhani kwa nini hawamuelewi Khadija Kopa?
Zile chuki tu. Unajua Khadija Kopa unajua hajawahi kushuka eh? Unajua Khadija Kopa hajawahi kushuka. Ya wameshuka lakini Khadija hata siku moja. Yaani huu ni mimi naamini katika my icon, my young icon, my young icon, my young legendary wa huu muziki wa taarab, mimi nikiwemo. Nazungumza sasa, Khadija Kopa hajawahi kushuka toka ameanza muziki mpaka hapa alipofika. Hajawahi kushuka ule mama. Atoe nyimbo ama either performance yake. Yaani hakuna anayekaa chini. Kwa hiyo zinakuja zile chuki binafsi tu zile ambazo kama mimi ninavyochukiwa kwa sababu ya uwezo wangu. Yaani Khadija watu wamuelewe kwa sababu ya uwezo wake. Ni mtu ambaye hajawahi kushuka. Yaani unajua sio na wasanii wa taarabu hatupendani eh? Tuna roho mbaya yani raha yetu. Hizo meka hivi.
Yaani full kuimbana.
Yaani kama watu kuvunjiana nazi kila siku. Lakini yote na yote ni kwamba hawagundui kwamba tunatakiwa tuwepo wapi. Labda nichukulie mifano, angalia this time HARMONIZE, Diamond Platnumz, huku na ALIKIBA, si ndio? Hao ndio watu watatu ambao wanasumbua hii game, si ndio? Afu hebu waangalia watu watatu hao. Hakuna mtu anayewapinga. Ukiangalia kwenye mziki wa taarab kwa kike, Khadija Kopa namba moja, unaweza kama Isha Mashauzi kwa hiki kizazi. Afu utamkuta mtu labda tuseme Khadija Yusuf. Ukiangalia kwenye taarab kwa namba moja utamkuta Amigo, namba mbili utamkuta Abdul Sambano, namba tatu utamkuta Amakyu. Mbona cheka?
Yaani uchezi mbali. Mimi nimecheka ndio umecheka sasa.
Wewe mnafiki sana.
Mimi sijatia neno na kusikiliza wewe.
Yaani sasa hivi, yani mziki ulivyokuwa, yani hiyo ndo ratiba yake. Kwa hapa watu hamwezi, watu kama hawa, watu hawezi kwenda nao sawa, lazima uweke zile chuki chuki zisizokuwa na msingi wowote. So ndo maana nikasema ili niondoe huu tofauti, lazima nilete kitu kama hiki Raha za Pwani tour, yani kusanishe wasanii wa taarabu. Mimi nanyanyua simu tu. Jua kasi mama uko wapi? Niko Zanzibar mwanangu, na moja na mbili na tatu. Haya ongea na babako Amini. Sinaongea na Amini Salmini, bana poa mwanangu, haina noma, mama anakuja. Na maana kesho tuko naye hapa tunaendesha jambo letu.
Story ni nyingi sana. Hivi kuvunja nazi kwa ajili eh?
Sana.
Ushavunja nazi yani kuroga na nini kawaida?
Sana.
Ili
Kwa ajili ya mambo yangu lakini. Yaani unajua kuvunja nazi kwa ajili ya mambo yangu na bendi yangu. Nimeshavunja sana nazi yani.
kwa mwanangu zile njia panda we fresh tunaona password na
Yaani nazijua zote, ukiniambia ya Kigogo, ya Mwananyamala, ukiniambia ya Buguruni kwa kina DJ Mtasha, ukiniambia ya kule Chanika kwa kina Anko Omi, ukiniambia yoyote nazijua njia panda zote. Zote nazijua. Zote.
haja kutokea kwenda kuvunja nazi kwa ajili ya msanii fulani ambaye labda alikuwa juu kwa kipindi hicho labda na alikuwa anakusumbua.
Sijawahi, mimi uwezo wangu mkubwa sana. Sijawahi kumvunjia msanii yoyote nazi. Mimi navunja nazi kwa ajili ya bendi yangu, kwa ubaya wa mtu anaofikiria bendi yangu anaifikiria ifanye hivi, mimi ndo namvunjia nazi. Lakini sijawahi kuvunja nazi eti msanii si labda eti labda Hamis Kiduku, labda tuseme Mwinyi Mkuu au Amakyu nimvunjie nazi. Watoto wadogo sana hao kwangu mimi.
Sasa mimi nataka uniibie siri wakati wa kwenda kuvunja nazi. Huwa mnavaa mavazi ya kawaida au kuna zile nguo ambazo
Hivi hivi tukitoka kwa mganga si unakuwa vile vile na nguo zako? Kwa hiyo unaambiwa bwana muda fulani. Kama mimi nishavunja nazi niko kwenye pikipiki unajua. Papo nimeambiwa njia panda gani unajua nienda kuvunja nazi pale ile njia panda ile pale boma ile. Huku unaenda Ilala, huku unaenda nani, huku unaenda Kariakoo, huku rodi hivi Karume sasa ile mimi ndo niko na pikipiki ile nikaambiwa vunja pale katikati kwenye mataa, basi mimi ile nilipofika pa ile pikipiki natembea unajua shavunja sana hizo style. Mimi hakuna njia panda nisoijia bro, labda njia panda za mikoa ya watu, lakini za Dar es Salaam zote Tabata kwa kina Twalika huko Mbagala, sio Chamazi huko kina Shoaboy nishavunja sana.
Okay, nyingi by the way, nataka kuongea na mashabiki ambao wanakutazama hivi kuhusiana na hiki ambacho mnaenda kukifanya.
Bana, kitu kimoja ni kwamba hili ni jambo ambalo vijana tumeamua kukaa chini kulipigania, kurudisha hadhi ya mziki wa taarabu uwe na nafasi katika nafasi yake. Na mimi naamini Watanzania ni watu waelewa sana. Wakishakubali hiki na ambacho tunaanza kukifanya, basi Watanzania watatupokea na kutupa nafasi kubwa sana. Hii Raha za Pwani Tour ni tour ambayo inataka kuleta hadhi ya mziki na kurudisha katika nafasi yake. Ndio maana inakusanisha wasanii wengi wa kongwe, wa kawaida na wa sasa. Kwa hiyo yote na yote tunaomba support zenu, tunaomba upendo wenu na tunahitaji nafasi kubwa kutoka kwenu. Endeleeni kusupport, kushare na sisi. Kwenye makosa basi kuna page ya Prince Amigo Instagram, First Class Instagram, Raha za Pwani Tour Instagram.
Kwanza niseme asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo tarehe 3 siku ya Alhamisi kutukutanisha hapa na wanyinyi ndugu zetu waandishi wa habari, ambapo mmeacha majukumu yenu mengine ya kikazi mkasema mje msikie raha za pwani ni nini. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amen.
Pamoja na hivyo, labda mtu anaweza akajiuliza raha za pwani ni nini? Raha za Pwani ni Music Festival Tour ambapo inawakutanisha wanamuziki wote nguli wa muziki wa taarabu ambao walishatamba wengineo na wale ambao wanatamba hivi sasa. Na tumepanga music festival hii itakuwa inafanyika kila Disemba ya tarehe kama hizi kila mwaka. Na Raha za Pwani kwa mara ya kwanza kabisa itazinduliwa hapa siku ya kesho, siku ya Ijumaa, kuanzia saa 1 ya jioni na kuendelea mpaka asubuhi. Na baadaye tarehe 5 itakuwa ni top up inayopatikana Chalinze, na baada ya Chalinze tarehe 6 kwa kiwanja cha Kifa ambacho karibu na polisi Mburahati pale maeneo ya Mburahati. Kwa hiyo itakuwa show ya uwanjani pia nayo itakuwa show kubwa kama ambavyo itakuwa show kubwa ya hapa Nafaland. Na hivyo pia nyinyi waandishi wa habari nawakaribisha kesho mje kuona moto wetu jinsi Amigo na watu wazee wetu na wakongwe wetu wanavyokiwasha jukwani. Maana Amigo ni fundi. Pamoja na Amigo katika music tour hii tutaambatana na wasanii nguli kama wafuatao, ambapo tutakuwa na Omari Tego, Maua Tego, Adija Yusuf, Isa Kamongo, Joha Kasim, Rahma Machupa, Hadija Yusuf, Prince Amigo mwenyewe, mwana wa Ali, Hamakiu, mnamjua Hamakiu nao jinsi anavyoamsha, naye atakuwa pamoja na sisi. Pamoja hapo tutasindikizwa na muziki wa Kisingeli, nao utawakilishwa na Mudi msanii pamoja na Abdalla Ponela ambaye ni mnamjua bingwa, ni mfalme wa muziki huu maeneo ya Manzese. Na muziki mzima, show nzima itasindikizwa na bendi yetu pendwa ya First Class Modern Taarab, ambapo wasanii wetu wengi wako hapa nyuma yetu kama mnavyowaona, sura zao zimeng'aa kweli kweli, wamependeza kweli kweli na wameshiba kweli kweli.
Senior bachelor. Senior bachelor.
Aha, sawa sawa. Na atakuwa pia Senior Bachelor. Kwa hiyo bato hili litakuwa kubwa sana, na bato hii itakuwa na kiingilio ambapo tumepanga kiingilio chake kitakuwa shilingi 7,000 kwa kichwa. Na tour hii pia inapatikana katika mitandao ya kijamii ambapo Instagram unasema tu Raha za Pwani Tour, Facebook Raha za Pwani Tour, lakini pia YouTube unasema Raha za Pwani Tour, unatupata vile vile live. Kwa hiyo ninawakaribisha sana sana sana, na nianze na ndugu yangu Amigo hapa ana jambo lake la kusema. Huyo mtundu mtundu kidogo, Kirikuu. Kirikuu. Karibu ndugu yangu.
Bana, kwanza niseme kwanza nimefurahi sana kukutana na timu yangu nzima ambao nimehaso nayo, ambao ni nyinyi hapo waandishi wa habari wote ambao mliokuwepo hapo. Watu wengi mmesupport sana mziki wetu wa taarabu ulipofika, kuanzia msanii mmoja mmoja, bendi na kwa kila kitu. Raha za Pwani Tour ni kitu ambacho kinataka kurudisha hadhi ya mziki wa taarabu. Unajua mara nyingi wasanii wa mziki wa taarabu kushirikiana kwa pamoja inakuwa ni ngumu sana kutokana na ule umimi tuliokuwa nao. So this time Raha za Pwani Tour imekuja kuleta mabadiliko mengine ambayo yatakuja kufanya mziki wa taarabu urudi katika nafasi yake. Tunataka kuonyesha kwamba huu mziki una watu kila siku. Tunataka kuonyesha ni kwamba tupo, sio kama tumekaa kimya, tuna bawabu nini cha kufanya, kwa sababu hapa katikati tumevuruga vurugana sana. Kwa hiyo hii Raha za Pwani Tour ndio maana ikaekwa Wakongwe wengi, kwa sababu vijana tunahitaji baraka, na tumeamua kufanya taarabu, yani it's like Taarab All Stars. Ndio hii maana hata ya Raha za Pwani, yani it's like Taarab All Stars, yani muunganiko wa wasanii wengi wanaofanya mziki huu, wa zamani, waliokuwepo sasa na vizazi vinavyokuja vije kusoma game ilivyo, kwa sababu tushafeli sana hapa katikati. Kwa tunahitaji kurudi pale ambapo tunapopata kasisi. Kiukweli Kuna makelele mengi sana hapa katikati yalikuwepo, lakini hakukuwa na ile nguvu ya ziada iliyokuwepo. Lakini hii Raha za Pwani Tour itakuja kuleta nafasi kubwa na nguvu ya mziki wa taarabu. Mfano First Class watajumuika jukwaa moja na Bongo Stars ambao ni iko chini ya Senior Bachelor. Sawa, hicho ni kitu kingine tofauti unajua ambacho hakijawahi kufikiriwa hata siku moja. Sisi ni maadui kwenye kazi, lakini tukikutana pembeni tunaongea, tunacheka, mimi nawasiliana, Bachelor uko wapi Senior, sijui Issa Kamongo uko wapi, tunaongea wenyewe fresh tu, lakini kikazi ni maadui. Lakini sasa this time hatutaki kuwa kikazi pia maadui. Tunataka kikazi tuwe marafiki pia, so tuwe tukimaliza kazi alafu eti ndo tuwasiliane. Kikazi pia tuwe marafiki. Ndio maana Raha za Pwani Tour. Maana ya kumleta Issa Kamongo, Jua Kasim, mfano Bi Mwanahawa, Omar Tego, Khadija binti Yusuf, Maua Tego, First Class Modern Taarab, Bongo Stars, Hama Q, sawa?
Khadija,
Vile vile nani Jua nishamtaja.
Joha,
Mari nishamtaja.
Maua Tego,
Tayari. Na kuna surprise zingine ambazo zitatokea. Yote pia tumetaka pia nyuma kuwe kuna watu ambao walitokea kwenye mziki wetu. Watu wengi wajui kama Singeli ilitokea kwenye mziki wa taarabu. Lakini Singeli imetokea kwenye mziki wa taarabu. Kwa hiyo ili Raha za Pwani isimame vizuri, kwa tuna watoto wetu ambao tuliwazaa kwenye mziki wetu ambao ni Singeli. Kwa hiyo ina maana kuna Mudi msanii, kuna Abdalla Ponela na kutakuwa kuna wasanii wengine ambao wataweza kufanya kile kitu ambacho Raha za Pwani isimame katika maana nzuri. Kwa ndugu waandishi wa habari, ndugu watangazaji mliokuwepo hapa, na waomba ujumbe wangu huu ni mmoja tu, mnifikishie sehemu husika. Mziki wa taarabu umezaliwa upya kupitia vijana ambao wanashirikisha wazee wao waliowalea kwenye mziki. Na hii haitakuwa tu sijui nani nani nani, tutashirikisha hadi kina Sabah Salum nani, na kwa sababu ni tour ambayo itakwenda mikoani kote, itakwenda kusini, kaskazini, mashariki na magharibi, itafika kote, kwa sababu tukimaliza tour hii hapa ndogo, ina maana tunatakiwa twende Iringa, Tunduma, Mbeya, tutaenda Mwanza, Geita, Kahama, Shinyanga, kuna Biharamulo, Kigoma, tunaenda Burundi, Mombasa, Nairobi.
Soma, Biharamulo,
Yani tunaipeleka hii Raha za Pwani Tour, ile burudani ambayo walikuwa wanahitaji kwa muda mrefu watu wote kwenye East and Central Africa itafika huko sehemu sahihi. Kwa naomba tufikishieni ujumbe kwamba taarabu imezaliwa upya kwenye nafasi nyingine. Vijana wameamua sasa kusimama baada ya wazee wao kuretire, kusema kwamba tunawaachia vijana sasa, hebu fanyeni kile ambacho sisi tulikuwa tunakifanya, japo hatuwezi kufanya kama walivyofanya wao, sababu wao wamefanya vikubwa sana na vimeishi mpaka kesho, na naamini hadi kizazi ambacho sisi tunacho, kizazi ambacho tunacho sisi kitakachokuwa watakachokileta wao, yani mziki wao utaishi sana, tofauti na kwetu sisi ambao una vitu vingi sana ambao hauwezi kukaa kama ulivyokaa mziki wa wenzetu sisi wazee wetu. Mfano leo ukisikiza nyimbo ya marehemu Issa Matona bado ipo inaishi. Mfano leo ukisikiza nyimbo ya marehemu Bi Shakila inaishi, Abdalla Isa inaishi, Profesa Mohamed Ilyasa inaishi. Ukisikiza nyimbo ya tuseme mfano na nani, Abdul Misambano ama either Ali Star, zinaishi, yani zimesimama. Sawa? Yani zipo, yani zipo, yani ukikaa leo mwenyewe unatamani, yani unatamani usisikize nyimbo yako, usikize nyimbo ya wazee. Kwa hiyo wazee wamesema sasa sisi tunakupeni baraka. Hicho mlichokifanya tunaombeni tushirikisheni kidogo tu. Kwa hiyo in this time tunataka kufanya mziki wa taarabu usimame katika nafasi nyingine. Ili ndiyo lengo la kuwaita, na tunataka kufungua rasmi tour yetu ya Raha za Pwani Tour ambayo itazunguka Tanzania nzima, East Africa and Central Africa, kwa sababu tuna show Burundi, tuna show, yani tuna show Nairobi, Kigoma, huko kote wapi, yani tunataka tuzunguke Rwanda, so yani tuzunguke, yani tufikishe ule ujumbe wa kwa nini taarabu ilisimama kwa muda mrefu. Kumbe kuna watu walikuwa wanasubiri nafasi. Sasa hii nafasi ndio vijana tumeipata, na huu ni wakati wa sisi kuonyesha kile ambacho Watanzania walikuwa wanakitaka kwa muda mrefu ambao tumekuwa kimya katika mziki wa taarabu. Kiukweli naamini wote mnazungumza hiyo kauli na mnasema kwa nini mziki wa taarabu uko kimya? Mbona kama hivi? Japo watu wengine wamerudi kwenye mji lakini bado hakuna ile nguvu. Unajua ile wamerudi lakini hakuna kitu. Yaani hakuna. Nyinyi wenyewe mnaona hakuna. Kimya sasa hivi. Kwa sasa tumeamua kufanya ule ukweli kwa ile tulioachiwa na wazee wetu katika kufanya hili. Tuachane na ubifu wa kikazi sasa, tuwe na ufamilia hata wa kikazi.
Ndio maana Raha za Pwani Tour tunataka wote tuwe pamoja. Yaani isiwe ile mwisho wa siku tunawapa nafasi. Unajua taarabu ndio ilipa nafasi Bongo Flava ya kuja kuwa hivi.
Yes.
Kama mnagundua hicho kitu, lakini kama mtakuwa mnafuatilia vizuri, taarabu ndio ilipa nafasi Bongo Flava kuwa hapa. Kama mtu atagundua hicho kitu. Sababu ilikwenda hip hop, hip hop, Bongo Flava, pop, ikaja taarabu ndio ikaja kusimama. Pop, Bongo Flava ndio ikaja kusimama. Sasa hivi na singeli nao ndio wanakuja kuitoa Bongo Flava, inakuja singeli kukaa juu, na ndio ishaanza hivyo, singeli inaenda kukaa juu, Bongo Flava inakaa chini. Kwa hiyo mimi nataka kufanya mziki wa kifamilia, sio tu tuna bifu za kikazi tu, afu tukikaa nyumbani tu tunazungumza, tumekaa unatukuta sehemu kama kwenye pub tu hivi tunaongea, tunafurahi, no. Tunataka iwe hata kwenye kazi tukutane pamoja, yani ile tamasha ile la pamoja bendi zote. Ndio maana nasema tunataka tufute huu mimi ule uselfish, wewe fulani si ndio jiona wewe ndo nani wewe ndo na tunataka wote tuwe kitu kimoja, turudishe ule upendo wa zamani wa wazee wetu.
Nami napenda ukinama mala unainuka, mbi unaniacha hoi mwezio, na unalala manki kushika kama unaogopa, naza kokelele mamao.
Na unalala manki kushika kama unaogopa.
Bwana, mimi kitu kikubwa nachotaka kuongea kwa Prince Amigo, naweza nikasema ni shukrani nyingi sana, kwa sababu kipindi cha kati niliumba sana kwa sababu ya kwake yeye, na niliumba kwa sababu niliingia vita ambayo yani sikujua nini kinachoendelea ndani yake.
Sauti kidogo.
Kwa hiyo nikaja kuhusishwa hadi mimi. Alafu siku zote mtu mzima ukikosa busara wewe si mtu mzima. Kwa hiyo kitu kikubwa tu tuache aendelee jamani. Kikubwa hicho baba.
Nia na madhumuni kurudisha ule mziki wa taarabu katika ile level yake ambao watu wengi walikuwa wakimisi hapo nyuma. Wengi walisema mziki wa taarabu umeshuka, na sisi kama wasanii tunaweza tukasema wasanii wachanga katika tasnia ya mziki wa taarabu, japo si wachanga sasa hivi kwa sababu tuna majina yetu. Amigo kama yeye sisemi msanii mchanga, lakini ametoka katika mikono ya watu, nasema watu salama. Watu salama ni watu wa aina gani? Na Senior Bachelor sisemi msanii mchanga kivyo, kwa sababu tayari sasa hivi najulikana na bendi yangu Bongo Stars Modern Taarabu inajulikana, na ndo mpaka sasa hivi tupo hapa katika Raha za Pwani Tour. Manake Raha za Pwani Tour imeanza kuangalia sekta nyingi, sio ili mradi msanii ameweza kufika katika kikao hiki na ameweza kukaa pamoja na Amigo, pamoja amekaa na Baba Haji na wasanii wengine ambao kwa nyuma. Yeyote ambaye alionyesha kitu halisia katika mziki wa taarabu, basi yeye ndo maana Raha za Pwani Tour uongozi wake umeangalia, wanasema kwamba huyu anaweza akatutoa hapa mpaka kutupeleka pale tulipo au tunapotaka kwenda kwa ajili ya kurudisha mziki mzima wa taarabu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.